Chama mwenyewe sababu ya uzee umeenda. Chama mara kibao shakuniambia nataka kula ya nchi, anatamani kula ya nchi. Kipindi iko Simba.
Alikuwa anakuambia wewe?
Mara kibao sana Chama. Abishi atoke hadharani abishi. Imetolewa na SSI Paul J Masere, msemaji mkuu idara ya uhamiaji. Mimi Dr. Mohamed ni nani? Nibishana hii idara ya uhamiaji.
Tunaongea kwa sauti ya kawaida Dr. Mo, ambayo mtu mwingine hawezi kutusikia. Utuambie bana, kati ya majina 9 angalau hata machache kwa kutuibia.
Jina la kwanza ni Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua. Naona mmemposti sana mpaka Ahmed Ally.
Jina la pili Che Malone Fondoh.
Jean Charles Ahoua umemuita nani vile? Jean Charles nani?
Jean Charles Ahoua Ndabeme.
Mtanzania. Mtanzania utayari.
Au taki na anatokea mtaani kwetu Kumoruro pale Kibondo.
Sawa bana, tumeona taarifa ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally amethibitisha.
Ameconfirm. Ameconfirm tu klabu imesaidia kwa imeombea uraia wa wachezaji baada wao wenyewe kukubali. Kwa hiyo tunasubiria mamlaka za uhamiaji na imani watatusaidia kwa hilo. Kwa hiyo haina shaka.
Na unavyoona linawezekana kwa hao wachezaji 9.
Kwa nini hata ingekuwa 100? Si vigezo tu kukizi. Yaani uhamiaji hawana shida, ni wewe tu utekeleze utaratibu wao. Watakuomba hiki, wanataka hiki, sharti hili, shairi, masharti yao ukiyatekeleza hata mtihani unafanikiwa kufaulu, si umeshatekeleza masharti. Unaelewa vizuri? Wahamiaji wetu hawana shida.
Sasa hili limekuja baada ya wao Singida Black Stars kuomba na kukubaliwa au huu mpango ulikuwepo toka awali?
Wachezaji wenyewe wanaipenda nchi ya Tanzania. Wanafikiri taifa wana kaka wakipo au akapewa likizo jenda kwao.
Kinaua. Hajaondoka.
Hivi Dar es Salaam ilivyo na bata unaenda wapi wewe? Wewe kama hujui sehemu za bata sema wenye hela tukupeleke sehemu zenye bata Dar es Salaam. Dar es Salaam usiku kama Ulaya. Hii Sinza unaona wewe Sinza inakuwa kubwa zaidi ya New York City. Hiyo Kinondoni hiyo inakuwa kubwa hiyo zaidi ya Paris. Kwa sababu gani? Kuna maeneo mengi ya nini ya starehe. Sasa likizo ndogo ambayo amepewa siku 5, akaona asiende zake, asiende kwao, abaki hapa hapa na kulala. Wewe nchi achana nao kaka, nchi tamu. Kuna sehemu ukienda Lushoto huko kama
Bana Mpanzu mpaka tayari kashavishwa na jezi ya timu ya taifa.
yaani kuna nchi, kuna sehemu moja ukienda Lushoto milimani huko, yaani kama vile uko peponi, pamekaa vizuri huko hatari. Wewe hujatembea chini wewe. Wewe kazi yako tu, si kazi yako wapi? Kuna sehemu moja ukienda Kigoma huko kutembelea huko Kibirizi, anapajua huyo Jones Kibirizi. Huko balaa panavutia hatari. Unacheza, hujaenda hapo Arusha town. Hujaenda Kilimanjaro Marangu huko milimani. Wewe nchi tamu.
Nimekuuliza swali kwamba huu mpango umekuja ghafla tu baada ya Singida wao kukubaliwa kwamba na Simba nao wameona na sisi huwai, au ulikuwepo muda mrefu?
Mpango ulikuwepo wachezaji kuambia viongozi wa Simba kuwaomba wawasaidie kupata uraia wa nchi hii.
Yani wao wachezaji wa Simba ndio walioomba kumbe.
Waliomba, sasa nafikiri nani kaomba?
Au yani wao ndio wameomba uraia wa Tanzania.
Ndio ni wao. Ni wao.
Sawa bwana, uchambuzi umekuwa ni mwingi, imejadiliwa wachezaji wetu wanajisikiaje wa timu ya taifa na nini, mambo yamekuwa ni mengi. Tuje kwanza kwenye afya. Ili swala lina afya kiasi gani kwenye soka letu, ama kuna namna kama linaweza likadidimiza vipaji vya wachezaji wazawa kabisa wenye asili ya Tanzania?
Lina afya kubwa sana kwenye mpira wa soka Tanzania.
Haliwezi kudidimiza vipaji vya wazawa halisi kama ambavyo tumeona kina Fei, kina Clement Mzize.
Haviwezi.
Kwa nini?
Haliwezi kudidimiza soka Tanzania, bali litalipandisha juu soka Tanzania.
Sawa, kivipi yani?
Kwa sababu tunahitaji tupate challenge mpya, tupate changamoto mpya, tupate watu wengine wapya ambao watakuwa na potential na watakuwa wenye quality, wana madaraja makubwa ya uchezaji. Kwa mfano sasa hivi labda mchezaji kama Lamine Yamal kutoka Barcelona akitaka kuja kuchukua uraia Tanzania na hata mkatalia.
Kwani Yamal ana asili ya wapi?
Afrika, unaelewa? Lamine Yamal ambaye ndio mchezaji sasa ndo key success player wa Barcelona akitaka kuja kuchukua uraia wa Tanzania na hata mkataza. Au tuchukulie labda mtu kama Martin Odegaard, unaelewa? Au nichukulie mtu kama Amad Maino kutoka pale Manchester United anataka kuwa raia wa Tanzania na hata mkataa.
Amad Diallo.
Kaka, hizi ni mali kaka. Hizi ni mali zikawa zilindwa kwa wivu mkubwa brother. Na tukiwa tujue tuwe proud kwamba kuna watu na wanaipenda nchi yetu na wanatamani kuwa raia wa Tanzania lakini hawawezi kuwa. Chama mwenyewe sababu ya uzee umeenda. Chama mara kibao shaka kuniambia nataka kuwa raia nchi, anatamani kuwa raia nchi. Kipindi iko Simba.
Alikuwa anakuambia wewe?
Mara kibao sana Chama. Abishi atoke hadharani abishi. Sasa ataona video hii. Mara kibao shaka kuniambia.
Kwa hiyo Chama kama anaitazama hii video ni kwamba alishakufuata mara nyingi.
Mara kibao.
Anaomba umpe nani ya uraia.
So alishanifuata. Tulikuwa tuko naye, tunapiga naye tu story. Akaniambia anatamani kuwa raia wa nchi hii. Ni taifa zuri sana. Anasema Tanzania ni nchi ambayo mnapenda, mna upendo sana, mashabiki nyinyi mna upendo sana wachezaji, soka limekuwa sana. Yaani akiwa Tanzania moyo wake unakuwa na amani.
Chama.
Chama huyo mwenyewe Chama.
Sasa kwa Chama nini ambacho kilileta kina nini?
Chama yeye hakuandika maombi, ila alisema natamani kuwa raia wa nchi hii siku moja. Na kwa sababu umri wake sio umeenda sana.
Nani?
Chama. Unaelewa sasa?
Kwani Chama kwa sababu unaonyesha kabisa ishara ya umri wake umeenda kabisa kwamba miaka mingapi kwamba alionayo.
Kwani hujui Chama ni umri wake umeenda? Sasa wewe Chama ni mdogo.
Wewe kuzidi mingapi?
Mimi Chama kanizidi miaka 11.
Wewe kuzidi miaka 11 kwa umri ulionao.
Ni brother yangu na mheshimu. Amenizidi miaka 11.
Kwamba yeye saizi anakimbilia kwa mingapi?
Sina 46 Chama hujui?
46.
46 Chama. Na mwezi huu, mwaka huu anafikisha 47.
Chama. Kwa hiyo ikawa ni moja kati ya sifa ambayo inamnyima.
Inamtoa basi. Uhamiaji nao wanataka vijana. Ndio wahamie ili waje kuchangia taifa nguvu kazi. Sasa nahamia ushakuwa mzee. Utatusaidia nini?
Sasa watu wanajiuliza kwenye ile orodha ya wachezaji 9 ambao wameombewa, watu wanapiga hesabu kwamba ligi yetu inaruhusu wachezaji 12. Kama wameombewa 9, maana wanasalia watatu kati yao 9. Watu wakaanza kuchambua sasa, watu wakaona kina nani, kila mtu anapiga kura yake pale.
Mimi ningekupa password ila wewe ni mbea.
Hata za mbali tu, za mbali.
Ningekupa za Cuba. Majina nayo.
Majina nayo.
9 yote ningekwambia, lakini shida yako wewe mbea.
Hata kama tukisema tuongee tu kwa sauti ya kawaida.
Wewe mbea ndio maana.
Tunaongea kwa sauti ya kawaida ambayo mtu hawezi kutusikia.
Ningekupa majina yote lakini wewe shida yako mbea. Nzuri.
Tunaongea kwa sauti ya kawaida Dr. Mo, ambayo mtu mwingine hawezi kutusikia. Utuambie bana, kati ya majina 9 angalau hata machache kwa kutuibia.
Jina la kwanza ni Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua. Naona mmemposti sana mpaka Ahmed Ally.
Jina la pili Che Malone Fondoh.
Che Malone huyu.
Jina la tatu ni Diblo Mavambo.
Kwa hiyo Che Malone unataka kuniambia kwenye zile nafasi za mabeki wale Ibra Bacca.
Che Malone sasa anafanana na Muha Kibondo kabisa. Si Muha Kibondo. Tena Kibondo pale, Kibondo mjini pale. Uswahilini pale.
Che Malone.
Au kama unakwenda Makondeko kule ndio kwao. Unajua?
Kwa hiyo pale kuna ule ukuta wa Taifa Stars ambao huo unaundwa na Dickson Job na Ibrahim Bacca.
Anaingia Che Malone Fondoh.
Kwa nani anawekwa benchi pale?
Si kwani unajua anaweka benchi pale nani? Afu naye bwana wewe. Unapenda kujibidisha.
Ule ukuta unavunja kweli ule wa Dickson Job na Bacca ule kuna
Watacheza milele maisha yao yote Taifa Stars. Taifa Stars sio ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. Ndio maana kuna kuflop viwango na kupanda viwango. Wanaocheza msimu uliopita AFCON ni wote walikuwepo sasa hizi.
Hauko sahihi, viwango vinashuka.
Kwa hiyo wakina Dickson Job, wakina Ibrahim Bacca hawatacheza milele Taifa Stars, and that's why we need new players, newcomers ambao wanakuja kureplace nafasi zao.
Lakini si wale ni asili kabisa ya damu ya Tanzania.
Wewe nani kakwambia acha ubinafsi wewe? Kwani wewe Tanzania wako wewe? Okay. Wewe ukimpa mtu raia unapungukiwa nini? Kwa mfano wewe Chidi, anakunyima nini wewe?
Tuende kwa zile protocol za
Kwa mfano wewe Jean Charles kawa raia wa Tanzania, wewe unapungukiwa nini?
Kwa hiyo nimesikia kabisa na maeneo Ahmed Ally anamuita Jean Charles Mwakitalema.
Swali langu mbona ulijibu? Yaani leo Jean Charles kawa raia wa Tanzania, wewe unapungukiwa nini?
Tunazungumzia kwa Tanzania.
Kwa mfano wewe, yani wewe Chidi unapungukiwa nini?
Mimi hapa.
Unapungukiwa nini?
Sawa bana, kama
sawa. Yaani wewe Jean Charles Ahoua, idara ya wahamiaji kasema tumempitisha kuwa raia wa Tanzania na vibali tumempa ya kuwa raia kamili wa Tanzania, kama ambavyo wamepitisha wachezaji watatu wale wanne watatu wa Singida Black Stars na idara ya uhamiaji imethibitisha.
Kwa hiyo hapa kuna ile ya kwamba, kwa hiyo kuna ile ya kwamba
Tulia Chidi, taratibu. Sio na spidi, taratibu.
Ukiingia kwenye peji ya uhamiaji, umeelewa?
Mimi nimeiona ile taarifa jana.
Ukiingia
Uhamiaji,
kwa faida za wapenzi wasikilizaji, watazamaji wa Kajenjere TV, ninakupa faida sasa.
watazamaji,
Ili haya tunazungumza usifikiri tunakiuka taratibu za nchi. Hapana, nchi yenyewe imekubali. Unaona, kwa mfano uhamiaji, hii ni Uhamiaji Tanzania Government Organization, ni peji maalumu ya uhamiaji, waitoa statement maalumu, unaelewa, taarifa kwa umma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, idara ya nini ya uhamiaji, ikatoa taarifa kwa umma. Sio mimi Dr. Mohamed Hamisi, mimi hii ni wenyewe wananchi uhamiaji. Unaona, wakatoa taarifa wakasema, taarifa kwa umma, idara ya uhamiaji inapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa zilizochapishwa na kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kuhusu kupatiwa uraia wa Tanzania wachezaji watatu wa timu ya nini ya miguu ya Singida Black Stars. Wachezaji wanaotajwa kwenye taarifa hizo ni kama ifuatao: Emmanuel Kamwe, Kwame Kayeke kutokea Ghana, Josephat Athabada kutoka Ivory Coast na Mohamed Demaro Kamara kutoka Guinea. Wachezaji tajwa
Mohamed Damaro Kamara.
Demaro Kamara. Wachezaji tajwa hapo juu waliomba na kupewa uraia kwa mujibu wa vifungu vya sheria.
Ulivyoona hii taarifa kichwani kwako?
Tulia kwanza. Kwa mujibu wa vifungu vya sheria, kifungu namba 9 na 23 vya sheria ya uraia ya Tanzania sura ya 357. Kwa muktadha huo, idara ya uhamiaji inapenda kuutaarifu umma kuwa sio wataja hao ni raia wa Tanzania kwa tajinisi. Imetolewa na SSI Paul J Masere, msemaji mkuu idara ya uhamiaji. Mimi Dr. Mohamed ni nani? Ni bishana hii idara ya uhamiaji.
Na hatubishani na idara ya uhamiaji.